Na hakuna kitu kikubwa kama sala, lakini kwenye kusimamisha sala, na ndio Qur'ani ika aqama sala. Hakuna isoko kidogo, hata ikiwa musallina kwamba alladhina hum ala salatihim daimun, alladhina hum ala salatihim yuhafidhuna, lakini kwamba aqama sala tena imekuja kwa tasrifi zote, aqama sala, yuqimu sala, aqamu sala, wa aqama sala, yuqimuna sala, aqimi sala, iqamu sala, kusarfa yote, kusimamisha sala. Maana kusimamisha sala nini? Maana mawili. Kwanza ile sala yenyewe isimame. Iqama sala ni kuisomea ile sala ikasimama ile sala. Kisha iqamu sala ni kuisimamisha sala. Usiswali kwa lengo, uswali daima, kila siku uswali na kila kipindi uswali. Sio ukaswali siku umefiliwa ukaenda msikitini kuswali, leo umefiliwa nikaenda kuswali. Umeswali siku kuna pilau ukaenda kuswali, nikitoswali ile pilau mimi nitaikosa. Umeswali kuna mtu nataka namtaka, umeswali kwa ajili ya mtu. Swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe na jambo lote na uwe dumu katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakufa na kabla ya kufa kwa muda alikuwa yeye asala asala sala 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 sala. Hata alipopotea nafahamu, alipoinuka kidogo, mmeswali? Auliza masahaba, kamba la, hukungoje wewe. Kamba muru Abubakrin falyusalli binnas, mwambie Abubakar aswalishe watu. Mtume alikuwa hamu yake ni swala tu, na swala leo imedharauliwa. Watu wengi hawaswali ila kwa lengo. Alhamdulillah, Ramadhani watu waswali wengi sana. Kuna swala ya Ramadhani mbali na kuna sala ya Mwenyezi Mungu mbali, kama kwamba Mungu wa Ramadhani na Mungu wa mala mchana wana tofauti. Mungu wa Ramadhani mkali sana, lakini Mungu wa mala mchana pole kabisa. Utaona watu swali Ramadhani, lakini kimalizika Ramadhani haugusi tena msikiti kabisa.